Mimi nimeshangaa hii masaa ya saa 10 hapa saa 9. Hii sasa ndio mtoto wa nne hii Raga. Sasa kenye kinatufanya tushangae, sijui kama ni wamama, tutasema kama ni wachana, lakini hii mtoto ni wa mama, wamama wako na miaka ndio wamezoea kutupa watoto kwa Raga. Hii ni mtoto wa nne, last year walikuwa watatu na huyu mwingine saa hii. Sasa ni nini nafanya wamama wakuwe Raga imefanywa kama sijui ni abortion wanakuja kufanya hapa, hatuelewi ni nini shinda.
Wakazi wa KWA KAMKURI, wadi ya Bulapesa, wamepigwa na butwaa baada ya kugundua mwili wa mtoto katika eneo hilo. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao wamelalamikia ongezeko la watoto wanaotupwa katika eneo hilo, wakidai kuwa hii siyo mara ya kwanza kisa kama hicho kufanyika.
Fanyika hii Raga hii mto hii si mtoto moja ama mbili, hata miezi kama 5 hivi tulirogota ingine hapa hapa tu ikiwa imetupwa. Kwanza ilikuwa imetupwa saidi ile, ingine ilikuwa imetupwa saidi hii, na hatusikii vizuri. Tunaomba wasichana ama mama, wacheni kutupa uhai ya watu. Nyinyi sio Mungu. Mungu alikuwa na sababu ya wewe upate hiyo mimba na upate hiyo mtoto, lakini wewe umeona tu mkatishie maisha, lakini ni sawa, hatuna maneno mingi ya kuongea.
Nashangaa watu wa hii area sababu hapo karibu na Red Cross tena mtoto alikuwa ametupwa hapa tena Waso, area ya Waso, hospitali hapo mtoto alikuwa ametupwa hapo Laga tena hapo juu mtoto alitupwa, na hata leo kuna mwingine ametupwa hapa. Sasa sisi tunashangaa hii Laga iko kama forest, sababu huwezi jua hata ukiona mtu amepitia hapa huwezi jua amebeba nini, sababu imekuwa barabara.
Kwa majina naitwa Robert Wafula. Siku ya leo tumepata mtoto mdogo amezaliwa na akatupwa kwenye hapa kuna mto wa maji, na si mara ya kwanza. Na tabia kama hii ni tabia ambayo sio mzuri. Kwa nini ukatize maisha ya mtoto mdogo kama huyu ili hali hauko tayari kumlea? Si tabia mzuri sana. Na mahali kama hapa ni kama pamekuwa ni mahali pa kutupwa watoto kila mara.
Sasa wametoa wito kwa MCA wa eneo hilo David Waithaka kuhakikisha eneo hilo lina taa, kwani visa hivi vinaongezeka kutokana na giza katika eneo hilo. Kando na hayo, wamewarai polisi kuimarisha usalama na kufanya uchunguzi ili kujua nani aliyetenda kitendo hicho. Kadhalika, wanaomba daraja la eneo hilo kujengwa ili kupunguza visa kama hivyo.
Tungeomba sana iwapo people who are in authority, they can come and intervene for such a cases, because it is not for the first time, it has been there, and we tunaikashifu sana tabia kama hii. Tungeomba sana kama jamii, kama community, the life of people is very very important and we cannot accept to continue losing children in this manner.
Sasa ukishika mimba unashindwa kupelekea baba mtoto, juu unajua ni boma ya mtu umeharibu. Sasa tumesema waache na hatutaki tena kuona vituko kama hii tena Raga. Hiyo ikuwe mwisho na ikuwe mwisho. Na tunashangaa hata wewe MCA uko area hii, Raga ni yako, hii barabara ni yako. Tuwekewe kama ni CCTV tuangalie. Ukitupa ukijua uonekani, asubuhi tunakupata hapo ukiwa unatupa. Huyu mtoto ni mtoto mkubwa, tena mtoto msichana, mtoto smart. Si mtu hata angeenda atupe kwa street achukuliwe na huko kwa street kuliko kuweka Raga. Tumesema hiyo kitu isipatikane tena tukiwa wamama wa Kulamawe area ya Kamukuri.
Sasa mi naonelea hivi, mheshimiwa mahali yako, sababu tunajua tuko na gavana, tuko na senator, tuko na wakubwa wote washughulikie hii, sababu hii ni Isiolo. Sasa imekaa sijui kama ni msitu, imekaa kama sijui ni forest, sijui ni gani. Afadhali kama ni miti mkuje mpande miti, kama hamtakuja afadhali mfanye vile Getembene imefensiwa hapo sasa, sababu hii daraja ikitengenezwa hapo ipande, hakuna mtu atateremka hapa. Kwa hivyo mi nasema hii kitendo imetendwa leo isunguzwe, sababu hiyo raundi ingine, huu ni mtoto wa tano kwa hii Laga, kwani imekuwa dustbin ya watoto? Mi nashangaa sababu kuko na wakubwa, hao wakubwa wanafaa wajue vile watatufanyia, sababu watoto wanaona watoto hapa. Sasa hii kitu ni ya kushangaza. Sasa mimi ile kitu nasema mahali gavana ako asikie kilio yetu, mahali seneta ako asikie, mahali MCA yako. Kwanza hii area mimi nashangaa ni ya MCA.
Angekuwa amekuja kuona hii kitu iko hapa, sababu raundi ile ingine ni hapa tu, raundi hii ni hapa. Mi ile naomba kwa heshima, tafadhali waheshimiwa, mahali muko, musikie kilio ya Waso, sababu hii imekuwa dustbin ya watoto.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.